Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Tayari golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Aishi Salum Manula, amekwisha kuanza mazoezi kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Mo Bunju Arena toka apate majeraha mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022-2023. Na ikumbukwe kwamba Aishi Salum Manula ameweza kufanya mazoezi mepesi ili kuweza kujiweka sawa kutokana na kile ambacho ameweza kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiweza kuuguza majeraha yake. Na ikumbukwe kwamba mwishoni mwa msimu wa mwaka 2022-2023 Aishi Salum Manula aliweza kupata jeraha la goti, mwisho wa siku likampelekea aweze kwenda kule Afrika Kusini kwenda kulitibu hilo jeraha, na nafasi ya golikipa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tukaona akaweza kusimama golikipa nambari 3 wa kikosi hicho ambaye ni Ali Salim, mara baada ya golikipa nambari 2 wa kikosi hicho kuweza kuondolewa. Namzungumzia Beno Kakolanya ambaye sasa hivi yupo katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Na sasa hivi rasmi sasa ameanza mazoezi mepesi ambapo kwa mara ya kwanza siku ya leo, siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023, Aishi Salum Manula ameonekana katika viunga vya huko Bunju Mo Arena ambako alikuwa akifanya mazoezi mepesi mepesi ya kuweza kuhakikisha kwamba anaweka mwili wake sawa, lakini pia anakuja kuweza kuipambania Simba, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anaichukua nafasi yake ambayo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi wana takribani zaidi ya magolikipa wanne. Nazungumzia kutokana na golikipa Mwarabu ambaye amekwisha kusajiliwa hapa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna Jefferson Luis ambaye alisajiliwa mwisho siku akaweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho wakisema kwamba amepata majeraha, lakini pia kuna golikipa Hussein Abel kutokea pale kunako kikosi cha KMC naye aliweza kusajiliwa hapa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sambamba na hilo kuna baadhi ya magolikipa ambao ni Hussein Feluzi, golikipa ambaye naye ameweza kutolewa kunako kikosi cha timu ya vijana na yupo pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mpaka sasa hivi Simba wana takribani magolikipa kama sio watano, basi ndiyo idadi ambayo Aishi Salum Manula akirejea basi moja kwa moja wanakuwa na magolikipa watano. Na leo Aishi Manula number 1, golikipa wa kutegemewa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameonekana katika viwanja vya Mo Bunju Arena akifanya mazoezi. Je, wewe kama mwana Simba lakini pia kama shabiki wa soka umeweza kuipokea vipi hii taarifa ya Aishi Manula, golikipa ambaye amekuwa na wakati mzuri sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kitaifa lakini pia katika michuano ya kimataifa amekuwa akifanya vizuri, lakini pia amekuwa na wakati mzuri na mwendelezo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba analinda vyema lango la Simba Sport Club na linakuwa salama kwa wapinzani kutofikia na kutikisa zile nyavu zao. Na tutegemee kuona haya mazoezi yanaendelea kumpa fitness ambayo moja kwa moja itaenda kumfanya awe fit zaidi, mwisho wa siku arudi kunako kikosi cha kwanza cha kocha Robertino, kwa sababu tunaona Aishi Salum Manula ni golikipa ambaye alikuwa akisimama ndani ya lango, hakuna mwana Simba ambaye amekuwa akilalamika, lakini pia kutokana na uzoefu lakini pia ubora ambao anao Aishi Salum Manula ndicho ngao pekee ambacho wana Simba wanamwamini, lakini pia lango la Simba linakuwa lipo salama salimini. Anarudi Aishi Salum Manula, bado golikipa ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajaweza kuonesha chochote, hajaweza kusimama langoni kuweza kuhakikisha kwamba anadaka, lakini pia anaonesha ubora ambao aliweza kuonesha katika misimu kadhaa pale kuna kikosi cha FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Kwa misimu kadhaa ameweza kuitumikia timu ya FAR Rabat na kuweza kuipa mafanikio makubwa, lakini pia ni golikipa ambaye ana uzoefu na ana kipaji kikubwa hasa akikaa langoni. Je, nani ambaye atakuwa golikipa nambari 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Je, Aishi Salum Manula akirejea ataendeleza kuonesha yale makali ambayo mara zote amekuwa akionyesha pale ambapo anakuwa langoni, au tuweze kutegemea kuona kutakuwa na ushindani wa namba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa ukizingatia golikipa nambari 3 naye Namzungumzia Ali Salum, ameweza kuonyesha kipaji kikubwa, lakini pia katika michezo hivi karibuni ameweza kupewa nafasi kubwa ya kuweza kuanza katika michezo mbalimbali.